Kwa majina naitwa Vena Esau Kimaro. Mimi natokea mkoani Kilimanjaro, mimi ni Mchaga. Basi, mimi ni mama ambaye najitegemea. Nalea na watoto ambao nilitengana na mzazi mwenzangu toka 2014. Kwa ni mtu najitegemea na maisha yangu. Na katika harakati za kutafuta maisha, nimekuwa nikiajiriwa katika maeneo mbalimbali, hususan Moshi, Arusha na Mwanza. Kwa sasa hivi niko Mwanza. Kwa katika kujitafutia katika kutafuta nilikutana na baba mmoja ambaye aliweza kunipa ushauri wa kimaisha kwamba ni kwa nini nisiweze kujitegemea mwenyewe. Nikamwambia mpaka nitakapoweza kupata mtaji wa biashara. Basi katika harakati zangu za kutafuta nikawa nimejipatia kiasi kidogo ambacho niliweza kudunduliza, pamoja na kwamba mimi ni mama ambaye niko katika vikoba hizi SACCOS. Kwa hiyo wakati katika harakati za kutafuta eneo la biashara nikawa nimeomba watu mbalimbali wanitafutie frame kwa ajili ya biashara. Basi nikawa nimekumbuka kwamba nilikuwa na mawasiliano na yule baba, wakati nikiongea naye aliniambia na nyumba yake ambayo anaweza kuifanya kama biashara. Kwa hiyo ni vizuri tungejenga urafiki kwa ajili ya kushirikiana katika swala zima la hiyo biashara. Basi wakati nakuja nilipata wazo kwamba ngoja nimtafute ili aweze tushirikiane. Basi nikafika Arusha nikampigia simu kwamba nimeshatoka Mwanza niko Arusha. Kuna miamala nafanya kwa ajili ya kuweza kuliweka samani, tulikuwa tumesha ongea hilo. Basi niliweza kufika nyumbani hapa, maana hapa ndo nyumbani kwetu. Basi nikampigia kwamba nimeshafika Moshi. Akaambia basi fanya juu chini tuonane, lakini kwa sasa hivi niko mbali kidogo, ni mizunguko wangu wa kibiashara. Kwa sababu awali alikuwa ameshanieleza kwamba walitengana na mke wake na hivyo ameyumba kibiashara pia katika hii hali ya corona. Kwa hiyo pia tungeshikamana katika biashara tuweze kutafuta riziki ili iweze pia na yeye kwa ajili ya mahitaji yake mbalimbali. Basi ikiwa siku ya Jumatatu akanipigia simu. Akaniambia tuonane, ilikuwa mida ya saa 12, nikatoka nyumbani tukaenda maeneo ya mjini, sehemu inaitwa MDC. Tukakaa pale tukaendelea kuzungumza kuhusiana na ushirikiano katika biashara yetu, na maana ni urafiki wa kibiashara. Basi wakati tunaendelea kujadili yale, wakaja wamama wawili huku wakipointi vidole maeneo tulikuwa tumekaa sisi, maana barabarani na hapo kuna hiyo nyumba ni karibu. Wakaja wana jazba, wakaanza kufoka wakitusi kwamba huyu ni nani? Wewe unatembea na malaya, hapa ni boma. Anamuuliza mume wake, hapa ni boma? Mimi nikabaki nimeduaa. Nakuuliza wewe nani, hata matumizi nyumbani ya watoto hujaacha, kumbe uko na malaya, huyu ndo anayekula pesa zako, anashindwa kuhudumia familia. Mimi nikamuuliza mwanaume huyu ni nani? Unamuuliza huyu ni nani? Malaya wewe! Akaniwasha kibao. Yule mwanaume alivyoona vile, kwanza yule mwanamke akaanza kupiga ukunga kwamba amemfumania mume wake. Yule mwanaume alivyoona kelele akampushi mwanamke akakimbilia, maana kuna migomba na mahindi eneo hilo. Basi mimi nikabaki pale sielewi kinachoendelea. Sawa, aliniambia hana mke, alafu nashangaa mke wake anakuja anasema na matusi mengi na kelele bila kusikiliza kwamba sisi tulipofika pale tulifika kwa nia gani, kwa lengo gani mpaka tuko pale. Yule kuna dada mwingine alifuatana naye, nadhani baadaye nilimtambua kama ni wifi, ni mdogo wake na yule mwanaume. Akazunguka nyuma kuna nywele zangu, akanivuta nywele kwa nyuma. Kwa hiyo nikakosa ile balance ya mimi kuweza kupambana nao. Wakaenda wakanipush, wakanitupa chini. Walivyonitupa chini wakawa wananivuta nywele kwa nyuma. Basi wakawa wanavuta nywele zangu kwa nyuma huku wananipiga vibao vya uso. Wakawa wanashirikiana kunipiga. Basi baadaye walipita, walikuja wamama nadhani ni wajirani pamoja na watu waliokuwa wanapita njiani. Basi kabla wale watu hawajajaa, aliweza kunipandisha gauni. Maana ile pochi ilikuwa na pesa nilificha ndani ya gauni. Na simu kubwa ambayo ni hiyo hapo nikawa nimeificha ndani, kwa sababu wanawake tuna tabia ya kuweka vitu kwenye maziwa humu. Nikawa nimeficha ile simu kubwa pamoja, nikajua kwa vyovyote ugomvi umetokea vitu vyangu vinaweza vikapotea. Ile pochi nikatumbukiza ndani. Basi walivyokuja, kabla watu hawajaja, kuna vijana walikuja, akawa anawaambia wale vijana, chukueni video ili iwe ni fundisho kwa wanawake wanaotembea na waume za watu, waizi wa wanaume za watu.
Kuna kijana alikuwa anachukua video na kukumbuka. Wakati wanaendelea kuzunguka kwenye yule mama aliweza kunipandisha gauni na kunivua nguo yangu ya ndani. Kwanza hajavaa chupi. Kweli naongea, nisamee, lakini naongea matukio ambayo yalinikuta. Akaweza kunishusha nguo ya ndani. Baadaye akakata ushanga aliokuwa nimevaa kiunoni na ni wa pesa nyingi. Akaniambia huu ndio unaosababisha ume za watu wanahangaika. Akaukata akautupa hapo chini. Basi wakaja wale, kuna mama walikuja wenye busara, nikaingia miguuni mwa mama mmoja ili kujiokoa kwa sababu nilikuwa nimeshaumia sana hasa upande wa jicho. Basi yule mama
Usilie na.
Jikaze ueleze.
basi wale kina mama waliweza kumplease kwamba mwache huyu dada ameshaumia na unaendelea kumuumiza zaidi. Lakini yule mama akaendelea huku anaongea, akasema namrekodi na nirushe hewani kwa sababu ili iwe fundisho kwa wanawake wengine. Kwa wakati naomba leo mama nikawaambia jamani, nilishindwa kuanza kuelezea mtiririko wa swala la kibiashara mpaka nikafika pale. Ikabidi tu niwaambie mama, jamani, mimi kosa langu ni lipi? Kwa sababu mwanaume ameniambia hana mke na mimi kufika hapa sijafika bure. Ananiambia hana mke. Kwa hiyo alikuwa anahitaji urafiki, na maana urafiki ulikuwa uende kwenye swala la kibiashara na sio urafiki wa kimapenzi. Wakati naendelea kuongea, yule mama anaendelea kunirekodi na kunihoji maswali. Wewe dada, namba yako inaishia na 26. Nikamwambia hapana, namba yangu inaishia na 13. Ina maana nahisi alinifananisha na wanawake ambao labda tayari anajua wana mahusiano na mume wake. Akanitusi. Basi niliweza kuvumilia yale yote pamoja na kipigo alichonipatia. Basi wale kina mama akasema basi mwachie huyu dada aondoke. Kabla sijanyanyuka aliweza kuniuliza mume wako amekupa shilingi ngapi? Nikamwambia mume wako hajanipa hela. Alichokifanya aliingiza mkono huku ndani ya gauni yangu, akatoa pochi. Akakunguta akisema unavyosema mume wako hajakupa pesa, hii iliyoko huku ni kitu gani? Pesa yote hii anakuja kukuonga au kuja kuonga malaya? Ndio pesa alizokwenda kuchukua mahakamani jana, sijui alienda mahakamani akapewa hela, sijui. Alichokuwa anaongea yule mama. Basi akaweza kutoa pesa kwenye pochi yangu kiasi cha shilingi 900,000 na elfu, kwa kuna 900,000 na shilingi 7,000. Akaniuliza, wewe dada, kwenu ni wapi? Nikamwambia kwetu ni Msaranga. Nikamwambia wala mimi mwenyewe siishi huku, nilikuwa naishi Mwanza. Basi hakuweza kuvumilia, akachukua zile pesa zangu nikamtamba. Kwanza kabla hajafungua pochi, yule mama aliniambia muombe mama msamaha, yule wa mama sasa. Nikapiga magoti nikamshika yule mama miguu nikamwambia mama, naomba nisamee. Sikuwa najua kama huyu ni mume wako. Sikuwa najua kwamba huyu baba alikuwa na mke, maana aliniambia niliachana. Una watoto kama mimi na mimi na watoto watatu na natafuta kwa ajili ya watoto. Basi yule mama hakuweza kunielewa alichokifanya, alichukua ile pocha akasema ili na watoto wangu nao wakafurahi kwa sababu wanateseka kwa muda mrefu sana wapate matumizi kwa wakati. Hizo hela mume wangu alizokupa na mimi nachukua. Niliweza kutambaa kwa magoti nikilia nikimwambia yule mama, naomba uache hiyo hela, ni hela ya kikoba. Ni hela ambayo natakiwa nitoe rejesho lake nirejeshe kule nilikochukua hela za watu. Sasa ile hela isipoingia kwenye mzunguko unategemea kwamba unaweza kurejesha vipi marejesho? Wakina mama pia tuko kwenye mikopo. Yule mama bila huruma aliweza kuchukua pesa zangu akabakisha 7,000. Akaambia 7,000 ni nauli, lakini baadaye akaniuliza unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Msaranga. Akaniambia 2,000 inakutosha. Akachukua na ile 5,000 tena akaniachia 2,000 ya nauli. Akanirushia ile pochi. Akanambia toka nisije nikakupiga chupa.